The Playlist.
Tunaendeleza mastori ya mwisho mwisho na the VOA LINEX Sunday Mjeda right here kwenye the Playlist Times FM.
Yeah.
LINEX, Novemba 28 ulitweet na kusema, leo ni mwaka wa pili nikiwa sina mahusiano na mtoto wa mtu.
Naam. Yeah.
Nadhani sina budi kujipongeza kama wanavyojipongeza wenzangu ambao wanadumu na wapenzi wao kwa muda mrefu. Happy single day. Sasa siku zote hizi mzee wewe uko miaka yote hii.
Eh bwana, are you serious?
2 years.
Da, unajua nini? Niligundua kwamba unajua nilikaa, I was alone at home, nikagundua kwamba da, hivi saizi na mwaka wa pili rafiki yangu mi sina mpenzi kabisa kweli.
Mm.
Ulikuwa unamaliza nini?
Mm.
Eh?
Ulikuwa unamaliza nini?
Namaliza staili gani labda? Ah, no, unajua neno mpenzi limekuwa neno fulani tu tunachukulia simple, lakini mpenzi is a big thing yani, unajua.
Yeah.
Nilikuwa namaanisha kwamba nilikuwa narukaruka tu ile, unajua zile. Yeah, naruka. Simaanishi kwamba nilikaa labda miaka miwili nikiwa sijawahi kuwa na mtu au moja mbili tatu, lakini nilichomaanisha ni kwamba ile strong relationship kama ambavyo nimezoea. Unajua mimi kuna mtu ka spend time yangu, kachukua muda wangu, nimekaa naye 5 years. Umeelewa? Alafu vitu havikuwa, umeelewa? Hatukwenda sawa, tukawa ndege tusiofanana, hatukuruka pamoja au vipi bwana? Kapita hivi nikapita, miaka 5 ni mingi sana unajua, sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile trust yani nimekuwa mtu fulani yani na uzito kwenye kumpa mtu trust yangu. Kwa hata naweza kaa na mtu yani ile da kakaa naye wiki mbili tatu nini, sometime labda akitaka kuniletea mapenzi sana namuona kama ananiletea uongo tu. Umeelewa? Naona masinema, naona kama sinema tu. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba nimekwenda kwenda nimejikuta nimekaa miaka miwili yani sina mahusiano na mtu yani serious.
Ambayo mpaka leo hiyo.
Ah, no.
Sasa
Saizi uko kwenye serious.
hivi unanyesha kama kawaida.
Yeah. Ah, sasa niko na mtu. Ah, kama Instagram yangu unaiona, si unaiona? Au umuoni mtu? Au uoni kama kuna binadamu kabisa hapo?
Mm.
Namuona mzungu analalamika, anasononeka,
Anasononeka.
Sema LINEX anaenda sana kwa wazungu.
anajilaumu kunipa penzi akiwa bikra.
Yeah.
Namuona Uwoya anamfokea kijana kutoka Rwanda aliyejitolea kwa moyo wake kumpenda. Hizi line mbili zilikuwa zina connection gani katika ngoma yako?
Kwa sababu obviously nilijua kabisa kwamba siku na ule mzungu sipo naye tena, ana maisha yake mengine mapya. Kwa hiyo kama ana maisha yake mapya, obvious lazima, unajua big is a big thing, lazima atakuwa na mind kwamba da, ningekaza tu nikamtupa ule Cheusi Mangala, lazima atakuwa anajilaumu. Umeelewa? Yeah. Hivyo.
Namuona Uwoya
Nishai kuona anamfokea mchizi.
haikukuletea shida yoyote na Uwoya? Maanake wewe unasema Uwoya ni mtemi wako kwenye posti za ushikaji gani?
Ni mwamba wangu ule mshikaji wangu. Au mshikaji wa kawaida tu.
Uliwahi kumwambia kabla ya kuiweka katika ngoma kwamba aache kumfokea mchizi? Maana uliiweka katika ngoma ukaimba actually verse ya pili.
Hem, tupane nayo mitikasi. Yeah, tutupe.
Haya. Tukija nita fast forward, nitakuja katika ngoma yako mpya.
Alo, tunaendelea. Ah, kumbe kwenye ngoma mpya.
Tunaendelea.
Nikajua tunaendelea na mambo hayo hayo. Mambo ya nilistaajabu anti yenu.
Mtemi. Ukaona da.
Ikali.
Halo.
Ika.
Alafu demo mkali.
Nani huyo?
No, smanti tu wa kawaida wa mjini huko. Manti hamna manti, sio kwa kibao tu.
Wabongo movie eh?
Kwa
Ano, lakini Wabongo movie.
anti ya Bongo Movie hajawahi kuwa mshikaji wangu hivyo. Sina ushikaji naye wala sina shida ya kuwa na ushikaji naye.
Ulisema hapa Wabongo movie.
Hapana. Si kwenye wimbo sikusema, nilisema kwamba nilistaajabu anti yenu kunipa penzi nyuma ya gari.
Katika hii line.
Nikaona hii kali.
Kali.
Alafu demo mkali. Au vipi bwana? Easy man.
Yaani ulistaajabu sana.
Sana. That's what like, huyu anti naye huyu. Mbona si mchezo?
Alikuwa naye kama mzungu naye.
Ah, staili gani bwana? Kumbe na wewe uko hivyo.
Halo.
Kumbe na wewe uko hivyo.
No, ni vitu ambavyo unaviimba ambavyo katika ngoma mtu anaweza sielewe ulikuwa na maana gani, ulikuwa na mlenga gani.
Afu kitu kingine unajua nini yani ni mashairi unajua ushairi, maana ushairi una mambo mengi sana.
Kwa lazima haya maswali tuulize ili pia watu waelewe.
Kwa hiyo sasa unaweza kukuta mimi nimeimba labda wimbo ulivyotoka ndo nikaanza kuona nilivyosema ile anti yenu watu walivyoichukulia ikawa ni tofauti na uandishi wangu mimi, kwa sababu Sijawahi kuwa na mahusiano yoyote na anti huyu ambao watu walifikiria. Sijawahi. Yeah.
Nilipoingia kwenye jumba la sanaa, nilipendezwa na binti mmoja mrembo aliyebarikiwa kipaji cha kuigiza, akaigiza nikalewa.
Nikaelewa.
Sinema likaendelea ili hapa na nani. Ni nani huyu?
Unamaanisha nini?
Yaani huyu sasa ambaye
Yeah, of course wakati na start muziki wangu, mimi mtu wakati na start muziki wangu niko na Mama Halima. Nilipigiwa simu na msichana mmoja, sitaki kumtaja jina. Ni mwigizaji mkubwa. Imagine mimi nilikuwa simjui, pamoja alikuwa ni star mkubwa, magazeti yote namwandika yeye, kwa sababu mimi nilikuwa don't care, mimi nilikuwa sina habari, mimi nilikuwa niko mtaani.
Hujui.
Simjui yani. Nakumbuka nimuuza Belle 9. Oya, kuna mwamba fulani anaitwa fulani kanipigia simu. Unamjua? Nikamwambia, akaniambia, "Ah, kweli wewe humjui?" Nikamwambia simjui. Ah, muongo, nikamwambia simjui. Kweli? Nikamwambia nionyeshe picha zake. Belle 9 akagugo. Nakumbuka nilikuwa kwa mimi Belle 9 na Mona Gangster au vipi? Akagugo ndo nikaonyeshwa, nilivyoonyeshwa bado nikawa simjui. Hata kama alikuwa star, kwa sababu kipindi hicho mimi sina time. Mimi niko kitanda na stili waya zangu na vitu vyangu, huo muda wa kwanza kusoma magazeti na kumwangalia huyu ni star au sio star, saa ngapi? Umeelewa?
Kwa business wire.
Yes, akaigiza nikaelewa, akanipigia pigia masimu yake mengi, kwa hiyo nikastart relationship naye nini nini, tukaenda enda nini, akaigiza nikaelewa. Lakini kuna sehemu moja aliigiza nikapenda kwamba mimi naye tukugombana. Pale nikaona sio kesi bwana, huyu sio mtu wangu, nikamtupa. Kaendelea na mitikasi yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah, easy, easy.
Na like 4 days ago, sio kama 4 zimepita, ulipost ama video clip actually huko studio na Lava Lava, na inaonekana ni kama project ambayo inakuja.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiangalia kwa Lava Lava mpaka mkaamua muingie naye studio?
Lava Lava ni mdogo wangu ambaye naweza nikasema kwamba kuna vitu, yani kuna vitu, kuna madini yameokota kutoka kwangu, kwa sababu mimi nimefanya wimbo na Lava Lava kabla hajaenda WCB. Yeah, na wimbo na Lava Lava nimefanya naye.
Oh yeah.
Yeah. Na nilifanya for love kwa sababu nilikwenda studio nikakutana na record nikiwa simjui hata. Nikasikiza wimbo wake nikaupenda, akaniomba kurecord, nikasema, nikamwambia usinibeg sana.
Alikuwa anakuomba sana.
Yes, yeah, alinibeg sana, nikasema so kweli usinibeg sana, wewe ni mdogo wangu, najua unachokitafuta nini, na bahati nzuri kuimba unajua. So nikaingia booth kwa sababu tayari vitu si mimi najua mimi, yes, ilikuwa ngoma yake.
So ni ngoma yake kumbe.
So nikaingia nikachora nikafanya. So hata juzi kati hatujapanga, hata tulikaa tukasema kwamba tukawa tunapishana bwana bro, kwa nini tusifanye kitu? Tukaona tukaambia tutafanya, tunafanya kila siku, tutafanya, tutafanya. Akawa uko busy busy na mambo yake na mimi niko busy na mambo yangu. Juzi kati tukapigiana tu bwana, nakuja hapo nyumbani bwana, kaja tuanze tu studio. Yeah, lakini I'm sure lazima atakuwa kaongea na uongozi wake kwa sababu yuko under watu. Ameongea na uongozi wake, kama uongozi wake umeona ni sawa kurekodi na mimi nikaona sawa, tukaenda studio tumefanya kitu, ni kweli. Yeah, na tumefanya kitu cha kibabe kabisa.
Oh yeah, kizazi sana. Hatari.
Sio poa, ni shy.
Yeah, you already know.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ambayo ulifanya mwaka 2016 kwa hela.
Na wewe umeanza mambo ya Omari tena. Ha!
Kwenye ngoma ambayo ulifanya mwaka 2016 kwa hela, kuna picha nyingi sana zilitrend before video haijatoka, watu wakahisi Linex kavuta jiko, kachukua mtoto. Mchongo mpaka sasa hivi umekaaje kwenye swala zima la kuoa kwa Linex 2019 hii tunazungumza?
Bwana, kwa raundi hii Raundi hii niamini mimi. Namuokota mtu.
Kitu kinaingizwa ndani.
Niamini mimi, chukua hiyo.
Usiniambie.
Ila
Mpaka mwezi wa ngapi hivi tunaweza tukasherehekea?
Mwezi gani bwana, staili gani tena hizo? Kumbe na wewe uko hivyo.
Halo.
Ish.
ulisema MC Pilipili anawezaje kutoa mahari mwezi Januari?
Ile afu hela nyingi eti kamelipa kale kajamaa bwana. I say. Kuna vijitu vinajua kujilipua.
Milioni 8.
Bwana, kale ka MC Pilipili sijui kana nini bwana. Sema nilichogundua, nilijifunza kitu siku ile. Unajua mimi siku hizi kila napokwenda, watu wote nakutana nao kwenye maisha, obviously najifunza kitu kutoka kwao.
Yeah.
Nilichojifunza, yule bwana ana discipline ya hali ya juu sana. Na ndio maana niamini mimi, harusi ya mchizi itakuwa katika harusi ambazo zishawahi kutrend kwenye nchi hii.
I like that. I like
Mwenyezi Mungu akimfikisha huko kwenye hiyo moment, trust me. Kama engagement ilikuwa vile katuvuta wamba wote. Mimi sinaga dili zile za kwenda sijui kwenye mambo ya harusi. Ukiona kwenye harusi ujue mimi nimeshachukua vyangu nimeenda kuimba kwenye harusi ujue. Mimi natoaga michango na siibuki.
Kizazi kabisa.
Kibabe na chana na kuchangia fresh, lakini mimi siji.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mpaka amenivuta vile means kwamba kuna kitu. Yaani lazima kuna kitu, yani kuna kitu ambacho kimesababisha amenishawishi yule jamaa. Yeah.
Yeah.
Katisha sana. Big shout out to you bwana.
Yeah.
Umetisha sana bwana Pilipili.
Kajipanga
Sema da kwa Januari. Hey. Na mtonyo ule.
2019 tusubiri kwa Linex.
Hivi hivi mlihakikisha jamani?
Mlihakikisha kametia nane kweli kule.
Alisema tulikuwepo, lakini pale
Sasa sikaliongea. Mimi niliondoka mapema, nilikuwa na session same studio.
ulikuwa unaitwa pale hauonekani. Kitu gani kilikuondoa pale?
Nilikuwa na session, ndio nilikuwa na session na Lava Lava.
Session.
Haikuanza siku ile.
Unajua uliitwa pale.
Acha bwana.
Alikuita pale.
Da, I say.
Alitaka kufanya kitu special. Basi tena kikayayuka pale.
Acha bwana.
Lakini alilia.
Siku ya harusi katakufa kale. Vijitu vifupi bwana. Sasa lilizwa na nini naye naye?
Hatari sana.
Si mke wake yule tayari. Pilipili we, tukomeshe. Oya, niamini mimi, asipozimia siku ya harusi yule bwana, watu wakati ya maji akaenda kubadilisha suti. Si nimekwambia nini jana? Yule Pilipili siku ya harusi yake anazimia kwanza, watu watie maji, aamke akabadilisha suti ndio harusi iendelee.
Ndo.
Utaniambia. MC Pilipili harusi yake itakuwa kubwa sana kwa sababu yule mwamba ana discipline ya hali ya juu. Yes. Na unajua discipline include kila kitu kwenye life. Yes.
Kabisa, definitely. Yani inaanza.
Yeah. I'm sure kama kwa mtu mdwanzi mdwanzi yomi unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta nini? Kwanza mimi namheshimu mtu ambaye akiwa na mchongo wake, yani anakuola mapema kabisa.
You feel me? Yeah.
Yani kwamba labda na mchongo wake labda taarifa inafika, anakupa muda wa kujiandaa, anakukumbusha, unajua?
Taarifa zinafika, unaelewa. Na kuelewa unaponiambia hapo.
Yani hii vitu kama hivyo ni vitu ambavyo watu wengi hatuna. Tunabakia baadaye kulaumu kwamba mchongo wangu fulani kwa nafanya, ulikuwa unamhitaji Omari, unamhitaji labda nani, unamhitaji nani, unamhitaji Allen, hawajakuja. Hawajakuja kwa sababu haujawaonyesha umuhimu wao. Waonyeshe watu umuhimu wa uwepo wao.
Watakusupport.
Watu watakusupport.
I like that.
Yes. Kwa mchizo na discipline.
Period. Period.
Yes. Hata ile trending yake na deserve. Na Pilipili niamini mimi ulilia kidogo, hata ungeongeza kidogo kama unanisikiliza.
Siku wewe umesema sasa hivi kwa miaka miwili iliyopita kuanzia ile Novemba 28 mwaka jana ulikuwa upo miaka miwili bila mahusiano. Sasa hivi hapo umesema una mahusiano.
Yeah, sure. Yeah.
Siku nayo ya kwenda kutoa mahari uchumba utalia?
Ita depend na kwa sababu unajua kwenye kulia pale, nikwambie kitu, unamuona Pilipili alivyolia pale, huwezi kujua kapita wapi mpaka amefikia ile stage, au katoka wapi na mwanamke wake mpaka kafika kwenye ile hatua, huwezi jua. Ukute kameshakutana na vizingiti vizito, watu wameshamuendesha sana mwamba. Sasa kafika pale ameona staili gani bwana, mimi nalia hapa. Mimi naamini yani Pilipili alifanya for real kutoka kabisa kwenye moyo wake.
Kizazi kabisa. Oh yeah. Yeah.
Siamini kwamba Pilipili alifanya kwa ajili ya kutengeneza kitu kwenye AS kwa sababu ni mtu anajulikana ili kiende.
Ili kiende na nini?
Hapana, kwa sababu huwezi kujua amekutana na vitu gani, amekutana na mazingira gani.
Yeah.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Omari, tunaishi na wapenzi ujue watu wengine. Tunaishi, nisikilize vizuri.
Na kusikiliza vizuri.
Watu wengi tunaishi na wapenzi wa watu wengine, na ndio maana hata umpende vipi atakwenda kwa mwingine. Akikuacha usilalamike, usinungunike.
Kwa sababu ni wa mwingine.
Akikupenda hata siku moja usithubutu aende kwa mwingine.
Full charge.
Umeelewa? Kwa sababu watu wengi tunaishi na watu wa watu wengine, tuna force kuishi nao, lakini sio watu wetu, ni watu wa watu wengine.
Umemaliza.
Unajiuliza mimi nilielewa kwangu wa mtu mwingine.
Unanielewa? Sijui au nirudie tena.
No,
Tunaishi na wapenzi wa...
Umeeleweka?
hizo zitakuwa ni line katika album yako kwenye hizo ngoma 30 hizo.
Yeah.
Tuongelee ngoma. So 2019 hapo umesema Wyre anakuja.
Yeah.
So plan ni nini kabla ya huu mwezi kuisha na kabla ya huu mwaka kuisha?
Mwanangu mimi nitakuwa na vitu vingi sana round hii kwa sababu before album yangu haijatoka na single zaidi ya 4 inabidi zitoke back to back.
Oh yeah.
Yes. Lakini kwa sasa hivi nimeanza tu na single na Wyre na Bele, lakini sitatoa tena audio tena kwa sasa hivi. Tutacheza, tutaenda audio na picha, lakini zaidi tu, yani zaidi akili yangu mimi ilikuwa kwenye audio kuliko picha.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu tayari audio iko.
Kizazi sana. Yeah.
Kwa hiyo ngoja nifanye picha, lakini picha yangu haitakuwa kwa sababu ya kumdanganya mshabiki apende audio yangu. Yes. Na sijafanya album ili yani nipate hit 3 au 4 alafu hizi ngoma zingine ziwe za 4. Sijafanya album ya hivyo.
Ni album ambayo ni full package.
Nimefanya album ambayo hata kesho kesho kutwa nikiwa sipo watu wata show respect.
Ambayo iko full charge. Yeah. Classic.
Yeah, kwa sababu sitaishi milele. Mimi ni mpita njia au vipi?
Kizazi sana. Talk to your fans, ongea na mashabiki zako, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote pia cha mwisho ambacho unataka kushare.
Ningependeza kwanza niongee, ningependeza niwashukuru washabiki au niwaage washabiki nikiwa wameshawapigia jiwe langu. Sinema wameshalisikia limeshaendelea, ndio niwaambie bwana jamani, twende hivi twende vile. Kama hutajali ndugu mtangazaji.
Sasa kama najali kutokana na ndugu mwendesha muda.
Kutokana na time.
So ngoma itabidi tu sign out nayo.
Okay, This is Linex Sanden Jada, you can call me Steel Wireman.
Yeah.
Na vipi bwana, niko kijengoni hapa Times FM. Nawashukuru kwanza washikaji zangu ambao wamenipa LilOmmy na Sister Du hapo wamenipa time, nimekuja kitaa hichi. Nimekuja kuongea na Watanzania na wasio Watanzania wanaosikiza radio sasa hivi. Wimbo wangu mpya huu hapo unaitwa Sinema. Sinema likaendelea, nimefanya na Belle 9 pamoja na Were kutoka Kenya. Wimbo wangu huu hapa.
Yeah.
Asanteni kwa sababu siku zote mpo pale. Mmeanza kunisupport since those days. I appreciate that much.
Home. You already know.
Alafu this is my home.
You already know.
Yeah.
Guys, bana Linex, mina I wish you all the best, man. Project zote najua zitaanzia hapa na watazipata, au sio?
Vizuri tu.
You already know. Guys, we're signing out. Mimi the MVP, half main, half amazing, Lil Ommy, nilikuwa na Army Girl, DJ D Slash 1 and 2, Pizzo kwenye kamera. So tunamalizana na sinema, na sinema ndo linaishia hapa, lakini Linex analiendeleza. Ingawa niambia steering wa humu ndani, no, steering wa kwenye sinema ni nani?
Live au? Tuambie tu live. Si ni mimi ulikuwa hujui?
Steering yule aliambiwa.
Ndio mimi. Sterling alifanyaje?
Yule steering.
Tutaongea tukiwa off.
Yule steering yule.
Off, off mic. Off, off.
Atakuuliza yule siku ya.
The playlist.